Hey, umetoa ngoma yako mpya inafahamika kama Chapa Lapa, lakini pia way back kuna msanii anafahamika kama Nuru The Light alitoa ngoma ya jina hilo hilo. Huoni kama utaonekana ulikopia idea?
Kwanza hata sijui kama kulikuwa kushakuwa na nyimbo kama hiyo ina exist. Alafu pili, content ni tofauti. Yes, sijui aliimba Chapa Lapa ya namna gani, ila sijawahi sikia hiyo nyimbo, na ya kwangu ina ujumbe tofauti kabisa, yani tofauti kabisa. Kwa hiyo kwanza kwa sababu sijui, so sidhani kama it's copying. Yeah.
Okay, na ulikuwa The Industry pia, ukifanya kazi zako pale na vitu kama hivyo au vipi? Na haupo sasa hivi The Industry, vipi maisha nje ya The Industry na muziki wako kwa ujumla?
Maisha, it's because industry ilikuwa label tu. Maisha hayawezi kusimama baada ya wewe kutoka kazini. You understand? Maisha yanaendelea, maisha yangu yameendelea. I'm blessed. Mungu kanibariki with so many other opportunities na yamekuwa mazuri, to be honest. Milango yangu imefunguliwa mingine, kwa hiyo hicho ni jambo la kumshukuru Mungu, I should say. Yeah.
Kipi ambacho unakimiss The Industry?
Rosa Ree, but I still have her and Wildad, the family, yeah. But wote tunao nao kila siku, so nafurahia movement ya mdogo wangu Rosa Ree. I'm so proud of her. So kwa sababu ninaye, so I don't miss anything else. Yeah. No, kwa sababu kila mtu sasa hivi yuko, mi mwenyewe nimekaa kama mwaka mmoja tangia nifanye nyimbo iliyopita, nimekuwa na maisha mengine nje ya mziki, kwa hiyo sifanyi ile ya 100%, ila naupa muda pia mziki, na yeye yuko kwenye level anajaribu kujikuza brand yake na kila kitu, so tunafanya individual. Mungu akitusaidia kila mtu akiweza kutimiza kile anachokihitaji, we can do it because we are family. No, sisi kuna matatizo, but I knew what they will follow me. No, nilijua nilikuwa wa kwanza, yes, lakini ni vigumu kujibu kwa sababu it's a past, ni maisha ya nyuma. Kwa hiyo yeah, sidhani kama hawana talk about it kiivo. Sijui, but kila binadamu ana matatizo yake, hakuna mtu ambaye yuko perfect, na sisi tunaweza tusiwe wakamilifu na wao pia. Ni vikombe vikikaa pamoja lazima kugongana. Kila binadamu, hakuna hamwezi mkakaa sawa kila siku. Kwa hiyo siwezi tu kusema na laumu kule au nafanya nini. No, kila mtu ana issues. Kwa hiyo at the end of the day sisi ni binadamu. Sehemu yoyote ukiona hamna maslahi hata kazini unaacha, sio kwamba you have shida na wale watu, sio kwamba una uhasama na wale watu. Kama kwenye mapenzi yakikushinda unatafuta mtu mwingine and you move on, sio kwa sababu yule mtu ni mbaya kuliko watu wengine, hapana. So it just didn't work for me. Kwa hiyo but it doesn't mean kwamba ni watu wabaya or something, no, sidhani kama hivyo. I have no comment kwa kweli. Siwezi kusema chochote.